Jamani, mji unazidi kuwa mpana, lile bifu zito kati ya Queen Darlin na mke mwenzie linazidi kupamba moto. Vingi sana vinaendelea kuibuka kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya juzi kati Queen Darlin kupitia ukurasa wake wa Instagram kushindwa kabisa kujizuia na kuamua kumwaga kubwa kuliko kwa kumwaga siri zote ambazo zilikuwa zimejificha nyuma ya pazia na kile ambacho kimekuwa kikiendelea chini kwa chini. Of course, miezi kadhaa iliyopita ama mawiki kadhaa yaliyopita, zilisambaa tetesi kwamba Queen Darlin na mke mwenzie wote ni wajawazito na wana expect watoto kutoka kwa mume wao Isiaka Mtoro. Of course, ilikuwa ni moja kati ya big story kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kwa muda sasa ilikuwa ikisemekana mke wa kwanza wa Isiaka Mtoro Sabra hapati mtoto, na hiyo ndo sababu ya Queen Darlin kuolewa na Isiaka kama mke wa pili. Of course, baada ya story hizi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, vitu vilisemwa vingi sana, lakini mwisho wa siku ikasemekana Mwenyezi Mungu amebariki, Queen Darlin kapata ujauzito na same goes to Sabra, naye kafanikiwa kupata ujauzito. So obviously ikasemekana mume wao Isiaka ana furaha sana kwa kile kilichotokea kwa wake zake, na of course tuliweza kuyaona hayo kwa vitendo kwa sababu daily alikuwa akiwaposti wote kwenye ukurasa wake wa Instagram na wakawa wanatengeneza headline kama zote. So pia Queen Darlin alikuwa akimuita Isiaka mumewe peke yake na kuwafanya mashabiki wamuataki kwa maneno ya hapa na pale. Of course hatujajua ni kitu gani hasa kilitokea pale kati ambacho kilimvuruga sana Queen Darlin na akajikuta ameanza kurusha maneno kama yote kwenye mitandao ya kijamii. Akaanza kumsema mke mwenzie kwamba alifeki ujauzito ili kutafuta attention ya mumewe na vitu kama hizo. Aliongea maneno mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake, akawa anamrushia mashedi mke mwenzie. Kitu hiki ni dhahiri na wazi kwamba kimemkera sana mke mwenzie, ambaye pia ameamua kurudisha shedi dongo neno kwa mke mwenzie kwa kumwimbia wimbo wa taarabu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akaposti clip video akiimba wimbo mmoja wa taarabu na ambao ulikuwa unasema kwamba Mwenyezi Mungu ndo mtoa riziki na ambacho hajajaliwa hawezi kunungunika kwa sababu Mungu anajua what best for her. Ameongea vitu vingi sana kupitia wimbo huu na wengi wamereposit clip ya wimbo huu wakisema kwamba anajibiwa Queen Darlin kwa kumsema mwenzie kwa sababu tu hapati mtoto na ameshindwa, ameamua kuigiza kuwa na mtoto ili tu mume wake aendelee kumpenda. Of course pia inasemekana ni kweli Sabra alipata ujauzito na ulitoka kwa bahati mbaya, na hii ni kwa sababu imekuwa ikisemekana kuna tuhuma za uchawi ambazo zimeendelea pale chini chini, na ikisemekana wanachezeana michezo ya hapa na pale, kila mtu akijaribu kumkeep mwanaume kwa ajili ya nafsi yake peke yake. Unaambiwa vita ni kubwa tena imepamba moto haswa. Queen Darlin anarusha mashedi, mke mkubwa wa Isiaka Mtoro Sabra naye pia anarusha mashedi. Lakini kitendo cha Queen Darlin kumsakama na kumsema mwenzie kwa sababu tu hashiki ujauzito kimewakera watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wamemporomoshea matusi ya kutosha tu wakisema kwamba ndo maana amezeeka bila kupata ndoa, na amshukuru Isiaka Mtoro kwa kumstiri kwa sababu inakuwa inasemekana mpaka hivi sasa Queen Darlin ana miaka kwenye 35 na ndo amepata ndoa kwa mara ya kwanza, na wengi wanasema kwa sababu ya gubu ambalo alikuwa nalo ndo maana ilikuwa ngumu sana kwake kupata mume na kutulia kuolewa naye. Hii imekuwa ikisemwa na watu sana kwa sababu tu Queen Darlin ameamua kufunguka na kuanza kuyasema ya mke mwenzie, mke mkubwa, akimsakama kwamba hapati mtoto na amekuwa akiigiza kupata mtoto, mara anamtibua, mara anamchefua, hataki kumuona na maneno ya shombo ya hapa na pale. Wengi wamemwambia anakosea sana kumsema mwenzie Kwa sababu anayetoa riziki ya mtu kupata mtoto ama asipate ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo kujitapa kwake hakuna maana na hakuta kumsaidia chochote kile. Kikubwa ni amwombee mwenzie pia aweze kufanikiwa kupata furaha ya kupata mtoto, kwa sababu unaambiwa mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yeyote yule anaweza kupewa na yeyote yule anaweza kunyimwa. Of course pia kuna baadhi ya mashabiki wameshindwa kabisa kujizuia na kuamua kuivaa peji ya Isiaka Mtoro mwenyewe na kuanza kuyaporomosha maneno kama yote, wakimwambia Isiaka Mtoro anakosa adabu, anamkosea Mwenyezi Mungu, anaikosea dini ya Kiislamu, kwa sababu according to dini ya Kiislamu, mwanaume anapooa wake wawili anapaswa kuwatreat sawa, kuwapa mahitaji sawa na kuwaonyesha upendo sawa bila kupendelea. Kwa kile kinachoendelea hivi sasa inaonekana kabisa Queen Darlin anapewa airtime kuliko Sabra, ndio maana mashabiki wengi wameweza kureact na kumsema kwamba anampendelea sana Queen Darlin, maybe kwa sababu ni mwanamke ambaye ni star, alafu pia ametoka kwenye familia ya mastaa, familia ya kwake Diamond Platnumz, na anapata kila kitu, femi, pesa na kila kitu anakipata kupitia familia hiyo. Na of course wengine wanamlaumu Queen Darlin kwamba anamchezea michezo ya Selina, michezo ya kupuliza ili aendelee kumsahau Sabra ambaye pia inasemekana anatapatapa huku na kule kujaribu kurudisha amani ya nafsi ndoa yake na kufanya vitu viende kuwa sawa kama ambavyo vilikuwa hapo mwanzo. Of course pia inasemekana Sabra amekaa na ameendelea kuwa kwa mumewe Isiaka Mtoro kwa sababu tu familia ya kwake Isiaka Mtoro inamkubali sana kuliko wanavyomkubali Queen Darlin. Kwa kile ambacho kinadaiwa, ametoka mbali sana na Isiaka Mtoro na hivi sasa wana miaka kama 8 ama zaidi toka wamefahamiana, wapo kwenye ndoa. Na kilichomfanya Isiaka Mtoro abadili maamuzi ya kuendelea kumsubiria mume mkewe ni baada ya wao kuhangaika sana sehemu mbalimbali wakijaribu kupata mtoto, lakini unfortunately ikashindikana. Vimeendelea kusemwa vitu vingi sana kuhusiana na hili sakata, lakini kikubwa zaidi mashabiki wameshindwa kabisa kukubali na wamempa za uso Isiaka Mtoro ambaye pia ameshindwa kujizuia na kuwajibu baadhi ya mashabiki. Of course kuna baadhi wamemwambia kwamba anampendelea zaidi Queen Darlin, na yeye akawajibu kwamba hawajui maisha yake, wanayoyaona mitandaoni wayaache, kwa sababu yeye ndo anajua na wake zake ndo anawajua vizuri kuliko mtu yeyote yule. So obviously haya maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii hayana ukweli wowote, na watu waache kujaji kupitia yale yanayoendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii. Wengine pia wanamwambia kwamba inakuwa vipi anamruhusu Queen Darlin kumpa maneno ya shombo mke mwenzie, mke mkubwa Sabra, ambaye amemkuta kwenye ndoa kwa miaka mingi na amemkuta akienjoy maisha yake na mume wake. Inakuwa vipi saa hizi tu kwa sababu amekuja kwenye picha aanze kuharibu vitu vyote ambavyo wao wamevitengeneza kwa muda mrefu? Lakini pia Isiaka ameonekana kuto kujali maneno ya mashabiki na ameendelea kumtetea Queen Darlin, kitu ambayo imeendelea kusemekana kwamba kalishwa limbwata kama lote, na saizi haoni hasikii kwake Queen Darlin, na Sabra amebaki kama pambo tu. Japokuwa yeye Isiaka Mtoro anasema kwamba hateteleshi na maneno ya watu ya mitandaoni na anamshukuru Mungu yeye ni kidume ambaye ameweza kuwa na wake wawili na kuwahudumia tena wote wakifurahia kabisa kile wanachokipata kutoka kwa mume wao. Na mashabiki wengine kwenye mitandao ya kijamii wanasema kinachoendelea kati ya Queen Darlin na Sabra ni kizuri sana, kwa sababu hiyo ndo raha ya ndoa, kuoneana wivu, kurushiana mashedi ya hapa na pale na kuendelea kujaribu kutafuta mbinu za kumzidi kete mwenzio na vitu kama hizo. Eti kupatana kwa ukewenza hakufai, eti hizo bato ndo zinanogesha ndoa na ndo zinamfanya mwanaume azidi kupata raha kuona wake zake wanamgombea na kila mtu akijaribu kutafuta ubunifu wa kuendelea kumweka mwanaume karibu yake zaidi kuliko kwa mwenzie. Vimeendelea kusemwa vitu vingi sana kuhusiana na hii ndoa, lakini inaonekana design fulani kama Sabra ame give up hivi na ameanza kuchoka, na ndio maana pia ukiona taarabu zake ni nyimbo kama ambazo anasikitika furani hivi na kusema kwamba Mungu ndo anapanga kila kitu na atampa kwa wakati ambao atataka yeye, na hatoyumbishwa na maneno ya kwake Queen Darlin wala mtu yeyote yule ambaye ataendelea kusema vitu vya hapa na pale kwa ajili tu ya kumkatisha tamaa yeye Sabra. Watu wanavizusha vitu vingi hasa kwenye mitandao ya kijamii. Hivi ni vichache tu kati ya ambavyo vimeendelea kuzuka kwenye mitandao ya kijamii. Zeila ndo la kwangu mimi jina hapa, ni kusihi tu mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update kila tunapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Na sign out hapa, tukutane wakati mwingine